Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Septemba 5, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Timu ya taifa ya Tanzania ya soka la wanawake Twiga Stars itashuka dimbani jioni ya leo majira ya saa 10:30 jioni katika dimba la Madiba nchini Afrika Kusini kuumana na timu ya taifa ya wanawake ya Botswana katika mchezo wa kundi C wa michuano ya COSAFA. Huu ni mchezo wa pili wa Twiga Stars kwenye michuano hiyo, ambapo mchezo wa kwanza walicheza Ijumaa iliyopita dhidi ya visiwa vya Komoro na kupata ushindi wa magoli 3-0. Ikumbukwe Twiga Stars ndio bingwa mtetezi wa michuano hii na ndio timu pekee iliyoalikwa kutoka nje ya ukanda wa COSAFA kushiriki michuano hiyo msimu huu. Na baada ya kusimama kwa wiki mbili kupisha michezo ya kimataifa ya CAF, Ligi Kuu Tanzania Bara itarejea kesho kwa michezo miwili kupigwa ya mzunguko wa tatu, ambapo mchezo wa kwanza wachimba madini wa dhahabu Geita Gold watakuwa nyumbani katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kuumana na wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni. Na mchezo wa pili ambao unasubiriwa kwa hamu ni mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakapoumana na matajiri wa Mzizima wanalambalamba Azam FC, mchezo utakaopigwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tuyajibu ya swali la Ijumaa lililouliza Mrisho Ngassa alisajiliwa na klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza akitokea timu gani? Najibu ni Ngassa alisajiliwa na Yanga mara ya kwanza akitokea Kagera Sugar. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Omi Kibopile, Alex Mwanamtwa na Kaijage Samson. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Taifa Stars imewahi kufuzu michuano ya CHAN mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo kupoteza pambano dhidi ya Mwingereza Liam Smith siku ya Jumamosi, Mwakinyo amesema kutokana na kutokuwa na imani na maamuzi aliyofanya mwamuzi wa pambano hilo kuamua kumaliza pambano wakati akiwa na uwezo wa kuendelea. Sasa promota Benjamin Shalom amekubali pambano hilo lirudiwe Januari 23 mwaka 2023. Usiku wa juzi Jumamosi Septemba 3, Mwakinyo alipoteza pambano kwa knockout katika raundi ya 4 dhidi ya Liam Smith baada ya kudai alipata maumivu ya kifundo cha mguu yaliyosababishwa na viatu alivyovaa siku hiyo. Pambano hilo lililokuwa la raundi 12 la uzani wa Super Welter lilifanyika jijini Liverpool nchini England. Kwingineko, kocha wa Manchester United Erik ten Hag amesema winga mpya wa United Anton Matheus dos Santos atakuwa ni mwiba mkali katika ligi kuu ya England kadri siku zinavyosogea. Anton dos Santos alifunga goli lake la kwanza la ligi kuu ya England katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Arsenal jana Jumapili, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza akitumikia United baada ya kusajiliwa akitokea Ajax Amsterdam wiki iliyopita. Arsenal nao ndio wamepoteza mchezo wao wa kwanza kwa msimu huu tangu ligi ianze, lakini bado wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya EPL wakiwa na alama 15 kileleni mbele ya Manchester City na Tottenham Hotspur wenye alama 14 kila mmoja. Upande wa touchline leo tupo na mshindi wa kwanza wa mwezi August wa EA Radio Fantasy League baada ya kukabidhiwa zawadi jana Jumapili BL Park Tabata Kinyerezi chini ya udhamini wa DStv.
Bana, tupo na Omi Visa ambaye ni mshindi wa mwezi wa 8 wa EA Radio Fantasy League. Kumbuka ni msimu mpya umeanza na Omi, yeye ndiye amekuwa mshindi wa kwanza kwa msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kumbuka DStv ndio wadhamini wakuu wa EA Radio Fantasy League kwa msimu wa pili mfululizo. Leo zawadi zimetolewa hapa BL Park Tabata Kinyerezi na Omi ameweza kufika akachukua mzigo wake kwa jezi yake ya Manchester City kama ambavyo unaona tayari mazaga yake yote anayo hapa. Lakini pia tupo na wawakilishi kutoka DStv. Mara zote huwa anasema hata kama umeshinda zaidi ya mara moja, kila moment huwa inakuwa ina feelings zake. Omi, unajisikiaje kuwa mshindi wa EA Radio Fantasy League?
Najisikia kwanza vizuri, najisikia furaha na pia niwapongeze wadhamini wetu wa DStv kwa kutoa udhamini huu, lakini pia nawashukuru East Africa Radio kwa kudhamini mashindano haya, kuanzisha mashindano haya. Sisi vijana tunapata fursa kama hii, tunajichangamsha, lakini pia tunapata network nzuri, kujuana na watu, vitu kama hivyo. Na furaha sana.
Na kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.